Tunamkabidhi ndugu yetu huyu Jose mikononi mwako. Ninyi maroho zote ambao mnavamia maisha ya mtoto, anzeni kuchukua mizigo yenu. Anzeni kuchukua mizigo yenu haraka haraka, anzeni kuchukua mizigo yenu.
Yesu Kristo.
Tuna sasa, anzeni kuchukua kila mizigo.
Damu ya Yesu.
Anzeni kuchukua mizigo yenu, anzeni kuchukua, anzeni kuchukua mizigo yenu.
Jina la Yesu.
Tunawavamia, tunawavamia, tunawavamia.
Katika
Haraka haraka, tunawavamia. Anza kuchukua mizigo, anza kuchukua mizigo yako, anza kuchukua mizigo, anza kuchukua mizigo. Tunawavamia jioni ya leo, tunawavamia, tunawavamia leo. Kila maroho zote, kila maroho zote anayeinuka kinyume na huyu, zote za giza, zote za uchawi, nguvu zote za majini,
Vunja Bwana. Tunavunja Tunazimaliza kwa damu ya Yesu.
anza kuchukua mizigo yako.
Tunazikemea kwa damu ya Yesu.
Tunakemea vifungo zote, tunaonekana vifungo zote.
Kristo. Kazi ya uchawi.
Kama kuna maagano, kama kuna maagano ya giza, tunakung'oa kutoka huko.
Uganga. Tunavunja kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Kuna maagano katika jina la Yesu Kristo.
Zote.
Uhuru wako, tunatangaza uhuru, tunasafisha fahamu yako kwa damu ya Yesu, tunasafisha dhamiri yako, tunasafisha roho yako, tunasafisha mawazo yako. Kuchanganyikiwa, hali ya kuchanganyikiwa, tunaamuru iondoke katika jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Wako pokea ukombozi wako, pokea urejesho wako.
Ndio Bwana.
Mapepo zote, kwa pepo zote ambazo ilikuwa imekaa ndani njia zote ambazo, chochote ambacho mlichukua kwake, iwe ni nafsi yake, iwe ni roho yake, popote mlipeleka, tunaitisha kurudi, tunaitisha kurudi, tunakata hizo mawasiliano, hizo picha ambazo anaziona, hizo mapicha ambazo anaziona, tunakata mawasiliano kati yake na hizo mapicha, tunakata mawasiliano katika jina la Yesu Kristo.
Zozote. Tunatumia damu ya Yesu.
Tunakunoa kutoka kwenye kambi zao, tunakunoa kutoka kwenye mikutano zao, tunakunoa kutoka kwenye na kuanzia
Kwa jina la Yesu. Ndio Bwana.
karibu katika Yes. Karibu katika ufalme wa Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Karibu katika ufalme wa Yesu Kristo. Karibu katika ufalme wa Yesu Kristo. Karibu katika ufalme wa Yesu Kristo. Ukajifiche ndani ya Bwana.
Ndio.
Kuna tena kuona hizo picha na kuna tena kusumbuliwa na hao watu.
Ndio Bwana.
Asante kwa sababu ukiweka mtu Yesu huru, anakuwa huru.
Ndio.
Anakuwa huru kabisa.
Ndio.
Na katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Jose, habari. Jose, habari.
Nzuri.
Amen.
Jose anajibu mzuri.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe Jose. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mama Jose alikuwa ama alienda?
Ako.
Mama Jose ako wapi? Apewe microphone. Jose ndio huyo, mama yake yako. Microphone iko. Oh, Jose ana point microphone ndio hii. Jose, mama Jose, Jose unaweza shuhudia kidogo Jose. Jose, hata wakati unasikia injili unajua mahali penye Jose alisimama? Jose amesimamia bagi yake. Yeye alisimamia juu ya bagi yake. Haya, unaweza shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nilikuwa nikuja asubuhi kwa sababu ya huu mkutano, lakini ikifika saa 11 nikapigiwa mwana mwalimu shuleni ya kwamba niende nione mtoto ni mgonjwa. Nilipofika shuleni nikasema kwamba huu ugonjwa si wa hospitali. Kwa hivyo nikatoka huko nikatayarisha lunch na nikamwambia kwamba kabla urudi shuleni twende kwa matibabu ya Yesu, maana hii inastahili tu Yesu ndiye afanye. Kwa sababu naambiwa ya kwamba hata usiku wa kuamkia jana wanafunzi hawakulala, alikuwa akipiga nduru ya kwamba anaona vitu vingine sijui hazieleweki. Lakini najua ya kwamba nilipofika kanyaga hapa, kajua ya kwamba hii ndio hospitali na narudi na mtoto wangu akiwa salama. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu amekutendea Jose. Jose, hapa ni wapi? Ushawahi kuja hapa? Hapa ni wapi? Umetoka wapi kuja hapa Jose? Ulitoka pale. Jose, hapa sio shule. Hapa si shule. Ule si ni mwalimu? Hujawahi muona. Kwa hivyo hapa si shule. Si ni shule, hao si wanafunzi. Ama unaonaje? Hao si wanafunzi ama ni wanafunzi?
Hawa ni watu, si wanafunzi. Pia microphone Jose. Jose anasema hawa ni Jose hapo anaongea. Jose anasema hawa si wanafunzi, hawa ni watu wamesimama.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mtu akichanganyikiwa akili akienda Mathare, test ya kwanza anapewa kutaka kujua kama ni ukweli amechanganyikiwa, ako sawa ama yuko sawa. Wanampatia ndoo yenye haina mkia, haina kitu, haina chini. Anaambia uchote maji pale. Unajua ukitaka kupima kama ako sawa ama yuko sawa. Ndugu anaenda kuchota ndoo. Unajua akichota ndoo maji yote hakuna, anarudi bure, chota maji. Lakini ukimpatia unaona anaangalia anasema hii imetoboka. Unajua amerudi unaona hayuko sawa. Babu Jose ameangalia akasema hii si shule. Bwana asifiwe. Wacha sifa zimrudie Bwana. Na huyu Jose tena ni muombezi pia. Jose, nini ilifanyika tukakuja?
Eh. Nimejipata tu pale.
Umejikuta tu pale.
Eh.
Haujui nini imefanyika tukakuja hapa.
Mm.
Jose hajui nini ilifanyika. Jose amejikuta tu pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Jose tumeshukuru. Jose ndio huyu Jose anaongea. Anasema hajui.
Amen. Hallelujah.
Ameona tu amejikuta hapa. Na Jose alipokuja na Jose, wewe ulikuwa na Jose, Pastor Bernard, wewe ndio ulipokea Jose. Akasema Jose haongei, Jose amefura, Jose amesimama tu kama miti. Jose kufika pale, Jose amesimama juu ya bag. Jose anasema hajui vile amejikuta akiwa pale. Bwana asifiwe. Amini Mungu kwa ufupi ya kwamba kuna kitu inafanyika. Bwana asifiwe. Hizi mambo zinafanyika tu hivyo hivyo. Amini Mungu ya kwamba kuna kitu imefanyika. Bwana asifiwe. Kuna muujiza Mungu amefanya kwako, kwa huyo mtu mwingine na kwenye hiyo mji. Na kitambo hizi siku ziishe, hakikisha kwamba kuna kitu Mungu anafanya kwako. Na kama umejua mtu, salika mtu. Tulipofanya mkutano kwa kina mtumishi kule maeneo za Funyula Busia, kuna chief hapo kwa mkutano, chief alienda akabeba headmaster wa shule mwenye aligonjeka miaka 2 ya Mkangi. Chief akaleta mapema na akawacha hapo yako kwa. Na alikuwa amezidiwa kabisa. Kwa kule Funyula Busia. Huyo ndugu alipotoka hapa alitembea, alipita kwa chief kama anaenda, huyo headmaster kama anaenda. Chief alikuja, ilikuwa saa 2 ama saa 1 usiku. Chief alikuja giza giza. Na akasema yule jamaa aliyetembea mimi ndio nilimleta. Hata mimi niko na shida nimekuja. Na unajua hii ni muujiza ambao chief nimeona kwa sababu chief alimleta, huwezi mdanganya. Unajua kuna kitu kizuri kama umebeba mtu unamjua historia yake. Nimekuja na yeye anatendewa.
Ni kweli.
Hiyo kitu inakuinua imani mama, inakuinua imani ndugu. Sababu nasema hii si kusikia, nimesikia huyu namjua na nimemleta na Mungu amemtendea.
Hallelujah. Kweli. Ni kweli.
Huyu ndugu haikuwa mambo yake haikuwa mchezo. Kitambo ni mwanafunzi amesimama juu ya bag. See? Ule? Unamuuliza au pastor anasema alimsalimia hajibu. Anamuuliza kama umetoka wapi Nzoia? Oh, yeye anafikiria ametoka kwa Nzoia. Lakini sasa hajibu. Amesimama juu ya bagi yake. Na ndio huyo ndugu amefunguliwa, ndugu ako huru.
Amen.
Una kitu ya kuambia watu wa Joseph? Unaweza waambia nini?
Niko sawa.
Amen. Hallelujah.
Unaweza waambia nini kuhusu Mungu? Mpende Mungu. Joseph anasema naweza waambia mpendeni Mungu. Mungu amani wacha abariki. Mungu amani abariki kila mmoja.